Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo.
Ndugu yangu, mechi imemalizika, mnampiga mtani wenu leo.
Yes. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kikubwa zaidi nishukuru benchi la ufundi, nimshukuru Nabi. Ni kikweli mimi niseme ukweli, Nabi ni professional. Nabi ni coach mzuri. Haya maneno tunazungumza na maneno hatuzungumzi sisi wana Yanga. Wanazungumza ni watani zetu wa pembezoni ili kutoa kwenye stress za mchezo, ili kutoa stress ambazo ligi kuu inapoendelea. Sisi hatukusema eti Nabi mbovu, hapana. Haiwezekani. Hawa wanazungumza ni watani zetu wa pembeni. Kiukweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Nabi. Kiukweli Yanga mchezo ambao wanaucheza huu ndio mchezo ambao utakanipa mafanikio mbeleni, ambapo ligi kuu Tanzania bara na ambapo michezo mingine ambayo itakaendelea. Kikweli Nabi namshukuru sana na Mwenyezi Mungu amwezeshe awe vizuri zaidi na amwezeshe kila jambo ambalo mbele yake yeye awezeshe awe juu yake zaidi. Kikweli Nabi namshukuru sana. Sikutegemea, yani sikutegemea kikweli. Yani aisee jamani. Yani nashindwa hata kuongea kwa sababu chozi linamwagika. Sababu jamaa aliongea sana maneno mengi. Unajua maneno uponza kichwa. Huwezi kusema kwamba eti Yanga, Yanga gani? Sisi ndo Simba. Eti tumetoa pale wachezaji wawili tu. Tumemtoa yule sijui nani yule Konde Boy, tukamtoa na unani sijui Clatous Chota Miquissone, si ndio Konde Boy, si ndio Miquissone na nani na Uchama, kwamba eti hawa tumemleta Banda ndo nani? Sisi Banda, sisi wazamu tunasema Banda aka mbeba mizigo. Yaani Banda aka mbeba mizigo. Umeelewa? Kwa sisi Wazalamu tunasema Mwali kafira bimwe. Sawa, yule sio mchezaji. Wachezaji ambao wenye style ndio wako Yanga sasa hivi. Sawa, wachezaji hivi Yanga na jamani, hivi jamani, hii ni Yanga au Barcelona au Yanga ipi?
Unaikosea, unaikosea. Hii sema Brazil. Sema hii Brazil.
Brazil eh?
Brazil imerudi Tanzania.
Zaidi ya Brazil. Kwa kweli mimi kikweli engineer namshukuru sana Mwenyezi Mungu anapokwenda basi yani kitendo ambacho anachotoka mguu Mwenyezi Mungu tayari kashanitangulia zaidi yake. Kikweli kanisaidia wachezaji ambao nawahitaji mimi.
Njoo mtani, njoo mtani.
Kikweli mimi nisema ukweli, yani Simba mwaka huu atateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani.
Anateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani, njoo mtani.
Sana.
Sema ubingwa mwaka huu Simba habebi.
Akibeba, mimi nakwambia akibeba, yani Simba akichukua ubingwa msimu huu, yani mimi Yanga naaga bye bye, sitoshangilia tena Yanga.
Unaaga.
Naaga bye bye.
Ali, Ali, Ali.
Hii tunaihifadhi ndugu yangu.
Ali.
Simba akichukua ubingwa 2021 ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama yangu mzazi anaitwa Zainabu amekufa mwaka 1993. Simba 93, 94. Simba akichukua ubingwa sitoshangilia tena Yanga 2021.
Sawa.
Kwa hiyo hii tuitunze hii.
Itunze na yake vizuri.
Ali.
Mwaka wake ndio huu. Hii ndio dosari yake tayari kashaingia.
Ali.
Kusema ukapiga TP Mazembe. Sawa. Mchezaji wao anaitwa nani? Mavumbi si nini? Ndani?
Simba akichukua ubingwa
Nasemaje? Sitoshangilia tena Yanga.
unaachana nayo kabisa.
Naachana naye kabisa.
Tunaendea timu gani?
Ali, Ali, Ali.
Tunaenda timu gani?
Nakaa nyumbani, nakaa nyumbani kwangu.
Ali, Ali.
Timu ziko nyingi, Simba.
Mpinzani wako huyu hapa anataka kuongea na wewe sasa.
Nani? Yaani nani?
Unafanya kama Manara alivyofanya.
Yaani nimekaa tu. Hapana. Nakaa nyumbani kwangu tu. Namsaidia mke wangu kupika bagia.
Kwa ushabiki tena
Naachana nao. Simba akinifunga, yani Simba akichukua ubingwa 2021 ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Atakuna nazi. Atakuna nazi nyumbani.
21 22 Simba akichukua ubingwa ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hapa kweli
kikosi cha Simba kibovu sana ama vipi?
Simba yani ndio huu ndio msimu wa mwisho. Hivi wewe kweli katika akili yako kama ukiwa kama mwandishi wa habari ambao unatimia vizuri. Hivi Yanga hii kuna mtu ambaye kwenye ligi kuu Tanzania bara kuna mtu ambaye atakayemsumbua Yanga? Timu ipi ambayo itakayeisumbua Yanga?
Lakini kikosi cha msimu wa mwaka jana ilikuwa ni hivi hivi. Wapo ambao walisema kwamba Yanga isipochukua waulizwe wao. Wewe unasema hivyo hivyo.
Ile imepita, tugange ajayo. Hii ndio timu mzuri ambayo una Shabani Juma. Una Shabani Juma, una Fiston Mayele. Sawa? Mna mtu anaitwa Banga. Sawa? Una mtu anaitwa Aucho. Sawa? Una mtu anaitwa Makambo Elitea. Wewe unafikiri unatoka vipi? Wanatokaje? Wanatokaje Diala? Toto mudogo yake mine piojo.
Imeisha hiyo, imeisha.
Toto mudogo yake mine piojo.
Ile michezo anayoicheza Simba, Yanga tushaimaliza muda mwingi, hawezi kucheza na sisi wenyewe. Wakacheza wanapochezea.